那些乱七八糟的事情通通丢。
Haya mtazamaji, tunaendelea mbele na sasa ni episodi ya 29. Karibu sana, tamthilia inaitwa My Desire.
那你要当我一
Basi mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer, na hapa ndipo ambapo tulikuwa tumeishia katika episodi iliyopita. Tukimshuhudia binti Shankai akiwa na mtu wake wa nguvu kabisa Chingha, kijana aliyekuwa akijaribu kupenyeza penyeza na yeye saundi zake, lakini design kama hakuweza kupata chochote kitu. Basi binti akawa amemwacha pale peke yake. Lakini wakati huo basi binti akiwa anatembea tembea kuelekea zake maskani, tunamwona kabisa anatembea lakini ana mawazo mengi sana. Inaonekana lile jambo la jinsi alivyoshuhudia kumuona Dao Mingshi pamoja na Yuanzi wamekiss, ile kidogo kama bado inamsumbua akilini hivi. Sasa simu yake ikaita.
花泽类，
He, Lei, ni wewe unanipigia simu? Samahani sana bwana, binti uliyeachwa. Nimekuona ndio maana nimekupigia simu. Binti kuangalia angalia hivi, kumbe jamaa hayuko mbali. Akawa amempungia.
羞耻哦，
Alafu wewe uwe na akiba ya maneno wewe.
陪 你喝咖啡了。
Nani binti aliyeachwa? Hebu jiheshimu huko. Basi kitoto kinacheka nini? Ehe. Binti anaishi maisha ya kawaida tu, kwa hiyo basi anaga mambo mengi, hana makuu. Alienda mpaka pale ambapo mwamba alikuwa anapiga piga kahawa na nini. Jamaa akaanza kumwambia, unajua mimi napenda sana kunywa kahawa panapokuwa na hali ya hewa kama hii.
你常常这样子一个人闲晃，又一个人喝咖啡，
Sasa unajisikiaje kuja kunywa kahawa mahali kama hapa tena uko peke yako?
常想着寂寞。
Kwani mimi nina msongo wa mawazo?
话好不好？
Hebu acha kujifanya huko.
清楚了。
Mimi nimefikiria sana ile kitu. Yaani nimefikiria tena na tena. Sasa binti akaanza kuwaza kama kawaida yake.
没有出来约过会，如果当时能够像现在这样，
Mara ya mwisho mimi na yeye kwenda date hatukupata nafasi ya kuongea kama hivi. Binti anajisemea kimoyomoyo.
怎么了？
Vipi, mbona kama unaniangalia?
我只是觉得
Basi tunapenda mazingira ya hapa yani. Pako fresh sana. Mchizi akaangalia angalia huku na huku.
这样去泡个温泉。
这么热的天，
Anasema hii hali ya hewa ikiwaga namna hii hata mimi inanifanya niwe poa sana.
下 雨天
Sema nakumbuka mara ya mwisho tuliwahi kutoka tukaenda kutembea, palikuwa na hali ya hewa kama hii. Sasa angalia huyu Yuanzi jinsi alivyo mchokozi. Akaja hapo na Dao Mingshi, eti ameenda kukaa karibu kabisa na mahali ambapo amekaa Lei pamoja na Shankai.
久了吗？
Shankai akawachekea tu.
是 谁呀？
Haya, huyu ni nani?
不是啦，
Lei, msije mkaniambia nyinyi wawili mna date jamani.
就是花泽类啊。
Mambo vipi Lei?
我 是阿未婚妻，我叫小。
Mimi ni mchumba wake na Dao Mingshi, naitwa Yuanzi. Kaenda kujitambulisha unaambiwa.
这样做的，快！
Mchizi naona hata haongei. Basi hamna noma, ngoja tukae hapa. Alafu hata hivyo msikae mbali mbali jamani. Sasa hataki tena Dao Mingshi akae tena kule, wanataka wakae meza moja.
你们在
Binti mtu wa show off kinoma.
看？
Niambie vipi na nyinyi mko kwenye date sio?
对啊，
Ya, yani sisi tunapenda sana kutoka hivi.
像是两对情
Unajua tena sisi ni wapenzi.
的，
Kwa tunapenda sana kujiachia.
干嘛一点
Sasa wewe naye mbona umenuna muda wote?
羞的是？
Uso unaukunja kama mbuzi jamani.
其实我们早就习惯，
Hamna shida, ndivyo alivyo jamani.
一直说什么无聊，
Lakini inakuwa kama namboa. Sasa mtu nimekuja naye kama hivi lakini hata hachangamki. Tulikuwa tumepanga leo hamna mambo ya kulala nyumbani, tunataka twende zetu hotelini.
反正都已经接吻过啦。
Yeah, na mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu tumesha kisi. Sasa binti anasema kila kitu.
说这么多，你应该感激才对啊。而且一个好男人是不应该辜负。
Oh, basi nimeelewa. Haina haja basi shoga yangu kusema kila kitu ambacho kinahusiana na mahusiano yenu. Na pia mwanaume ambaye anampenda mwanamke wake hawezi pia kumwachilia hivi hivi awe anarangaranga peke yake.
用了啦。我跟花泽类奇怪，
Lei na mimi tulikuwa tu hapa tukipiga piga tu story. Ehe, tunapata pata tu kinywaji hapa.
安 全啊，好哦。
Basi sio mbaya. Na hapa kweli wana kahawa nzuri hapa. Ndio. Hata hivyo na nyinyi pia mnapendezea kuwa pamoja bwana. Binti Shankai akamwangalia Lei, akajua huyu atakuwa ananichokoza huyu. Haya, kwa mara nyingine huyu ndio yule spy au bodyguard wa mama.
有什么新的发？
Haya, nipe ripoti nini kipya?
报告夫人，小姐树里面，
Kwa kusema ukweli nimeweza kumuona kwa mara ya kwanza Shankai pamoja na Lei, lakini Dao Mingshi akiwa na Yuanzi wameenda sambamba, yani wametoka out pamoja.
他们两个晚上。
Wamekaa pahali, wamekunywa kahawa, wamekula kabisa.
小资这孩子还真是聪。
Naona Yuanzi amekuwa na akili sana, ni binti mwenye akili nyingi sana.
另外，花泽少爷跟山下小姐他们也一道去了。
Lakini kama nilivyokuambia pia Shankai alikuwepo pale na Lei pia alikuwepo pale. Kwani ni nini kinaendelea?
他们四个人是在同一家
Sasa ndo maana nimekuambia, yani wamekutana sehemu ambayo inauzwa kahawa wote wanne.
去的小鸡小姐的别墅了。
Na sijajua sasa kwamba ni kwa nini baada ya hapo pia walienda katika hoteli moja wote kwa pamoja.
他又在玩什么花样？
Huyu Shankai kwa nini kila mara mahali anakoenda mtoto wangu anamfuatafuata?
你刚才说 德利在
Unamaanisha kwamba pengine labda wanaweza wakawa na mahusiano au unamaanisha kitu gani kinaendelea? Akasema labda kuna uwezekano ndio hivyo, labda pengine yeye na Lei wana mahusiano. Kwa hiyo labda pengine atakuwa ameshaamua kuachana na mtoto wangu na Mingxi, eh?
这样
Basi hilo litakuwa ni jambo jema sana.
晚。
Sasa mtazamaji, utanisamehe hapa kuna mushkil kidogo kuhusiana na kitu tunaita sound ama kile unachosikia kwenye movie au sauti unayosikia, utakuwa unaisikia kidogo kama inakwaruza, lakini nitaifanyia kazi wakati naendelea kuongeaongea hapa. Nihakikishe pia kwamba bado tunaipata sauti vile inavyotakiwa. Naona kama hapa inaanza kukaa sawa. Haya, ngoja tuchokoroe kidogo hapa, mitambo ikae vizuri ili usipate shida yoyote. Tuendelee kuhakikisha kwa, hebu tuone hapo mambo yanakuaje. Okay, naona hapa mambo ni mazuri sasa.
不过尔来，感觉
Haya, sasa binti akaanza kumwambia rafiki yake Shankai, unajua mimi napenda sana kuja kwenye hii hoteli.
你能认真跟道明，
Na mimi nafurahi sana wewe pamoja na Dao Mingxi sasa mmeanza kuelewana.
我有一
Shoga yangu nafurahi, kumbe unanifurahia jamani mahusiano yangu wewe. Mimi nawafurahia eti.
不好，我觉得才不好，
Sasa moyoni binti anajisemea, sijisikii hata vizuri, nasikia kama kuna hali fulani inanipata, hata sijisikii vizuri moyoni mwangu.
就有
Alafu nilivyowaona jinsi walivyokisi, kile kitu kimeniumiza sana. Kwa hiyo na maana Dao Mingxi ameshaamua kumpenda huyu dada.
七，
Sijui hata najisikiaje mimi.
但 不知道别的情侣什么样子，但是
Unajua ukiwa na mwanaume unaweza usielewe, kama hujawa na mwanaume unaweza usielewe unakuaje au mapenzi yanakuaje ukiwa na mwanaume.
只有
Ukishakuwa naye, kwambia shoga yangu ni raha.
他会愿意。
Yaani siwezi hata kuelezea.
掉的话，我一定会去追。
Lakini binti alikumbuka vitu vingi sana wakati jamaa alishamwambiaga wakati ule, haijalishi ni wapi utakapoenda na mimi nitakufuata.
呀，
Yaani popote pale utakapokuwepo mimi sitokuacha, nitahakikisha na mimi niko hapo hapo.
到。
Aliweza kumwambia haya maneno wakati akiwa na yule muuni anaitwa Shao Chun.
我好
Sasa moyoni anajisemea,
有更大的漩涡中。
kwa nini baada ya kukumbuka vitu vyote hivi naanza kujisikia kama roho inaniuma? Yaani binti anaanza kusema yeye mwenyewe tu,
算了，没有关系，我不要跟
lakini mimi siwezi kujiweka sawa wala kujilinganisha na wanawake wengine. Binti wakati mwenzie anaongea hapo, inaonekana hali yake yeye ilibadilika.
跟进。
Sasa yeye huyu ni kujisifu tu. He, kumbe Shankai mambo yameshabadilika. Oya, tunaomba msaada, tunaomba msaada, kelele sasa. Nini kimetokea?
他在温泉里昏倒。
Shankai amezimia, amezimia kwenye pool. Akashangaa na mpenzi wake anamwacha hapo, amekimbia kwenda kumuokoa Shankai. Sasa Yuanzi wewe ulitegemea nini kitatokea? Kufika kule akasita. Anapata Lei kashamuwai binti, kashamuokoa.
可能是温泉泡太久昏倒了。
Kiufupi huyu awezagi kukaa kwenye maji moto vile kwa muda mrefu.
赶快送他回去房间。
哦，跟我，
Haya, we Yuanzi, waoneshe chumba chao kiko wapi. Da, jamaa anajikaza tu unaambiwa. Kipindi cha mwanzo alikuwa na mind sana mpaka aliamuaga kumtoa kwenye kundi Lei. Lakini sasa hivi ameamua kumwacha Lei aendelee kuwa na Shankai. Sasa ndo demu wake anampenda. Lakini sasa analazimika kubaki na binti mwingine huyu kwa sababu mama anataka. Lakini je, moyo wake ni kweli uko kwa binti au anampenda Shankai zaidi? Sasa huko chumbani leo kama Lei akibahatika itakuwaje? Na unajuaga wanashauri sana, wakati binti akiwa na mawazo mengi kama hivyo, simwachiacha kakaa na mkaka mwingine. Anaweza akaamua kujiachia pale pale. Sasa binti anakuja kushtuka baadaye sana. Hebu pata maji kidogo. Kuja kushtuka pale, kijana yuko pembeni pale, ameketi pale kitandani. Anamuuliza vipi, nini kimetokea?
晕倒了。
Anamwambia ulikuwa kwenye swimming pool kule ukapoteza fahamu.
那你不是什么都看？
Nani aliyekuja kunisaidia ni wewe?
已经帮你把
Anamwambia sasa ulitaka tukuache ufie huko. Sasa anajikuta kabadilishwa na nguo.
你一边穿一，
Wewe kwa hiyo umenibadilisha nguo, umeniona kabisa nikiwa sina nguo.
当然是看了，关下。
Ndio nimekuona. Sasa ningefanyaje? Ningekuweka kitandani na nguo mbichi.
话是这么说没错啊，可是你
Sasa kwa nini usingemuita hata msichana tu anisaidie? Wewe umekuja kunibadilisha nguo, ina maana umenichungulia.
好，可能已经睡了。啊。
Yaani unajua Yuanzi ndo angekusaidia. Lakini sasa na yeye mwenyewe simuelewi tu, yani wakati huo alikuwa amesimama tu.
妈祖
哎，不要啦，打扰人家不好吧？搞不好人家现在正热烈得很。
Usiwaingilie katika faragha yao, wewe waache waendelee na mambo yao.
会吗？
Ah, lakini kweli umeongea kitu cha maana sana.
真是的，
Ah, nilikuwa hata hivyo mzembe sana.
是你要阻止他们也 OK 啊。
Sioni haja ya wewe kwenda kuwafuatilia fuatilia au kwenda kuwagongea mlango.
他们阻止他
Sasa kwa nini wafuatilie jamani? Au wewe umenifikiriaje?
因为你从来了之后，就一副好像快
Naona mara nyingi kama tangu nikuone tumekuja huku ni kama machozi yanakulenga hivi.
累，你答应要来。
Wele. Afu mbona mimi sijaelewa kwa nini ulikubali sasa tuje huku wakati wao wametuomba sisi tuje huku? Hata kusema kwamba hapana au nini, kwa nini tumekuja kwenye hii trip?
该面对的就别。
Unajua wakati mwingine Shankai inabidi tukubaliane tu na uhalisia.
我已经在
Mimi tangu tumekutana pale katika ile sehemu ya kuuza kahawa, mimi sikujua kama wale watakuja.
去是个机会，
Lakini basi ikiwa wao walichagua iwe ndio nafasi yetu ya kukaa pamoja, hamna haja ya kuchanganyikiwa, twende nao tu hivyo
或是更混乱。
所以我宁可什么都看不见。
hivyo. Moyoni binti anajisemea ni afadhali niwe makini kabla mambo hayajawa magumu. Haya mtazamaji, ndio hivyo basi mambo yanaendelea design hiyo. Bado tupo kwenye episode ya 29. Tamthilia inaitwa My Desire. Haya, sasa huyu ndio Yuanzi mwenyewe. Unaweza kumuita pia Shaozi, yote tu ni majina yake. Mtoto wa Mr. and Mrs. He au He.
他
Mr. and Mrs. He. Mama yangu anataka mimi na wewe tupate nyumba yetu ya kuishi pamoja wiki ijayo.
还是住到你好妻子。
Tayari nimeshajifunza jinsi ya kukaa na mwanaume, kwa hiyo unajua ni jinsi gani ambavyo nitakavyokuhudumia. Sasa anamuelezea jamaa kile kitu ambacho anataka kitokee. Unaona bana. Jamaa sasa hataki kushika. Unaona udem vipi anataka kuniletea mambo mengi mimi.
你觉得这样好吗？你就这么满足于你父母亲为你做的决定？当然，我没有资格责备你。你的将来显然已经被决定，不是吗？
你是说，
Mshikaji aliamua kumwambia wazi kwamba yeye haoni kama kuna haja ya kufanya yote hayo. Yaani ni kama vile bado moyo wake haujawa tayari kufanya kila kitu ambacho binti anataka. Na binti anataka kupeleka penzi liende haraka haraka sana. Sasa jamaa aliamua kuonesha wazi, kuongea hisia zake waziwazi. Mtoto wa kike akafikiria sana. Akamwambia basi sawa.
既然你不回答，那我也就
Ikiwa umeamua kukaa kimya, kuna namna haunionyeshi kama tunashirikiana tena.
请你看。
Basi angalau tunavyoongea niangalie. Binti akavua nguo pale pale. Bana, leo mtoto wa kike alikuwa yuko tayari kwa kila kitu unaambiwa.
对道明
Wakati huo Shankai yuko kule peke yake.
夫妇了
Sema sasa nitawezaje kuzuia wasiendelee?
吗？
Nikisema niwafuate si nitakuwa nawaingilia.
对，不行，
Kwa hiyo sitakiwi kabisa kuingilia mahusiano yao.
一股莫名的痛苦。
Hivi kumbe mapenzi ndo yanaumiza hivi jamani? Mtoto wa kike anawaza mapenzi tu.
睡了吗？
Akaanza kusema, Lei, kwani uko macho au umelala? Lei yuko macho.
是跟我们一床被子啊。
Kwa nini Mungu anatupa nafasi ya kuwa pamoja hivi kila wakati? Akamwambia sasa kuna haja gani ufikirie yote hayo?
而且，
Alafu katika hiki chumba unaweza kuona kuna baridi kali sana.
嗯，
Leo wamelala kabisa, wameingia kwenye duveti moja.
什么？
Akaanza kumwambia vipi, utaniruhusu nikushike mkono? Bwana we, bwana we, bwana we. Wakashikana mikono. Ndio inaanzaga hivi hivi. Haya, ngoja tuone. Na hawa vijana ambao wanangatangata sana kucha za vidole hawa sio poa. Akasema usiku wa leo hakika hata sielewi.
也许就是身边的
Moyoni mwake anasema sasa nikishindwa kujizuia itakuwaje?
陪着我。
Manake nikiwaga mbele ya huyu kaka siwezi kufanya chochote mimi.
花子泪，
Akamwambia Lei, asante jamani. Jamaa akamuuliza sasa unanishukuru kwa ajili ya kitu gani?
谢谢你在
Asante tu kwa kuniokoa kule kwenye yale maji ya moto.
好啊，有时候
Ah, nishakuelewa. Mimi nilisikia tu kelele, Shauzia anapiga makelele, anaomba msaada. Kwa hiyo nikakimbia haraka kwa ajili ya kuja kuangalia nini kinaendelea.
这么激烈。
Ai, lakini yule dada jamani hana subra.
了解。
Ai, sijawahi kuona msichana ambaye anatoka katika familia yenye kila kitu ambaye yuko resi kama yule.
不过还 蛮喜欢
Ingawa ni binti mzuri sana kusema ukweli, ana moyo mzuri sana yule dada.
大胆坦率。
Ni binti ambaye hanaga shida na mtu.
不过我觉得他是
Ni mtu pia ambaye anajua anachokihitaji.
人家没有办法讨厌。
Ni jasiri. Ni mtu ambaye pia huwezi kumpotezea muda wake kirahisi rahisi. Nafikiri yeye pamoja na Dao Mingshi wataendana sana.
一样，
Basi Lea akamwambia hapana, hicho unachosema wewe mimi sidhani.
是谁都比不上的。
Hakuna mtu ambaye ana msimamo kama Dao Mingshi.
微笑，
Sasa nini kinachokufanya utabasamu?
没有，
Kwamba siruhusiwi kutabasamu jamani.
简直就是一副苦瓜脸。
Muda wote nilikuwa nakuona hapa una mawazo sana. Najua tu unamwaza jamaa yako.
只有今年
Ni kwa sababu tangu nimeona yale mambo yaliyotokea kidogo imenichanganya sana.
而且山菜，
Angalau sasa kidogo umerudi kwenye hali yako.
你再讲，
Akaanza, hebu acha utani wako huko.
你有什么不愉快？
Haya basi, ikiwa una hasira ama hujafurahishwa na chochote, unaruhusiwa kunionyesha hasira yako.
还说没有？
Kubali, lakini inakuumiza. Sasa unavyonipiga na mto, si ndio ukweli? Unaonyesha kabisa kinakuuma. Wakaanza kucheza.
现在的感觉，
Basi cheza na mito, wewe cheza na mito. Unajua tena yale mambo ya kucheza cheza design hiyo.
累的时候，
Mambo yanaanzaga hivi hivi. Bwana we.
阵和风，
Haya, binti anajisemea tu moyoni.
为泪感到心痛。
Baada ya kuanza kucheza na Lei, nilianza kujisikia yale maumivu ya mapenzi kama yanaanza kupungua taratibu.
也喜欢。
Na nilishawahi kuwapia kwamba mimi nitachagua kumpenda huyu kaka siku zote. Jamaa akamwambia mimi nimechoka sasa kucheza bwana. Haya, turudi sasa chumbani huko. Leo Dao Mingshi kaoneshwa wazi wazi. Hebu vaa nguo zako wewe.
为什么？
Jamani, yani mimi nishavua unaniambia tena maji nishayavulia nisiyaoge.
我虽然一直好像都在吸，
Mbona ghafla tu, ina maana mimi hujavutiwa na mimi au mimi siko vile unavyopenda wewe?
到一点感觉
Yaani kusema kwamba mimi sikutia hamu yoyote. We dada we.
吗？
Hivi wanaume wengine mnakuagaje eti? Yaani mwanamke yuko mbele yako hajavaa chochote, unamwambia eti avae. Dada watu wakaona aibu akabidi avae tu.
不然你觉得这样子？
Au unaonaje basi nibusu hata hapa kwenye bega.
是你不喜欢穿浴袍感觉？
Au upende kwa sababu nimevaa ili vazi kwa sababu nimetoka kuoga nalo.
我不想听。
你听我，
Mbona unijibu chochote? Sitaki chochote na wewe. Sasa binti hataki kusikia akikataliwa. Nishakwambia sitakusikiliza. Binti mpaka anaimba amsikilizi chochote. Anajua jamaa atamtamkia maneno ambayo yatakuwa ni ya karaha.
对不起，
Utanisamehe sana. Sasa anaonekana bado hisia zake ziko kwa Shankai. Ameamua kuzifunguka hisia zake pale pale. Akamwambia sijakuelewa Dao Mingshi. Kwa nini bado unaniambia sorry? Au hiyo sorry yako inamaanisha nini?
你真的把我给惹火了。
Unajua unanikwaza sana wewe. Binti amekasirika kwelikweli. Kwa nini unyooki maneno yako?
没 办法跟你交。
Mimi siwezi kuendelea tena na wewe. Binti akatupa tupa kila kitu huko. Amekasirika kinoma. Hiyo kelele inatoka wapi? Haitoki kweli chumbani kwa kina Dao Mingshi kweli? Sasa huko ndani wanagombana.
我刚刚脑子里想的全部都是三
Unajua mimi sijawahi kufikiria mwanamke mwingine zaidi ya Shankai.
俩为什么会在一起？他们现在
Saizi najikuta nawaza sana. Yeye sasa hivi yuko na Lei huko chumbani, sijui hata wanawaza nini au wanafanya kitu gani. Ai, binti akakasirika. Oya, mbona huko kama watu wanagombana? Hebu twende tukaangalie nini kinaendelea.
应该反过。
Wewe tulia, mimi nishakwambia huyo jamaa lazima atakinukisha huko.
我觉得我们还是
Kidogo. Binti akamwambia mimi sijali, inabidi twende tukawasaidia, usikute wameingia kwenye matatizo huko. Basi haraka sana.
可以说的话。
Unaambiwa wewe binti uko Shaozi ama Yuanzi, alikuwa ni kutupa vitu, anavunja vitu. Kwa hiyo kumbe wewe mjinga bado unampenda Shankai.
他跟我洗温泉的时候还笑，
Mimi nikajua ulivyonipongeza na yote yale uliokuwa umenifanyia unanipenda, kumbe hata unipendi. Kwanza kwa taarifa yako Shankai wala hakupendi wewe. Sasa utamwambia kweli Dao Mingshi kwamba hapendwi na Shankai alafu hakuamini. Sasa akakimbilia kumkalia kwa juu. Binti naye kuja anakuta binti Yuanzi kakalia farasi.
打搅了。
Samahani ni jamani, sikuwa namaanisha kuja kuwaingilia. Yaani ameona live kabisa. Binti kakalia farasi.
随便你要怎么样都行。
Akamwambia basi kwa kuwa umeamua kuniharibia, haya fanya vyovyote vile unavyotaka. Sasa mtoto wa kike alikuwa anataka aanze kumbandika mingumi. Unajua inauma sana. Unakuwa na mwanamke uko naye kabisa, unaweza kufanya chochote, lakini huna amani kwa sababu unampenda mtu mwingine.
我没有看他手。
Yaani nakwambia nimewakuta wako nusu utupu. Yaani wako nusu utupu. Alafu yule dada amemkalia kwa juu. Mimi naniuma. Mtoto wa watu akaenda akapanda akajifunika kabisa. Lakini kijana pia inamuumiza sana. Yaonesha basi pana mtu ambaye anamcontrol yeye.
Binti akaanza kulia, ujue mimi nakupenda sana, sijui kwa nini sasa unanichukulia mimi poa. Mwamba kakashika namna hii, kamlaza pale kifuani. Anataka kumwona binti akielewa tu, maanake wakati mwingine tunahitaji tu kuelewana. Mwambie usilie, usilie, tutafanya siku nyingine nikiwa tayari. Haya mtazamaji, asante kwa muda wako. Hatimaye tumeikamilisha episode ya 29. Hakika basi tamthilia inazidi kunoga time to time tunavyoendelea kwenda mbele, story inaendelea kukolea kweli kweli. My Desire. Tumefika episode ya 29. Hatimaye basi hakika mtazamaji unaweza kujionea mwenyewe jinsi mambo jinsi yalivyokolea, mambo yalivyopamba moto kweli kweli. Sasa basi mtazamaji, nikushukuru kwa ajili ya kuitazama, lakini vile vile hebu nikukumbushe mtazamaji, hakikisha una subscribe kwenye channel yetu tafadhali. Bofya subscribe hapo, na vile vile usisahau, ikiwa basi umesikia tangazo letu kwamba mara kwa mara tumesema unaweza kujiunga kuwa member. Ni rahisi sana. Ukienda kwenye profile yetu ya channel hapa, basi utaona pameandikwa, kuna sehemu imeandikwa hapo kwenye profile imeandikwa join. Hebu click hapo mtazamaji, basi utapewa option kadhaa ya wewe kuchagua kifurushi ambacho unaweza kulipia. Basi ni rahisi sana ikiwa utalipia kifurushi, mambo yatakuwa rahisi sana kwako pia. Kwa sababu kuanzia hapo nina imani tunaweza kuwa pamoja, ukawa permanent member wetu wakati wowote mambo yanapokwenda, yanakwenda vizuri. Kwa hiyo na mimi basi nasubiri kuona mtazamaji, ukiweza ku subscribe katika channel yetu mpya vile vile ambayo inaitwa Mr. Lukindo. Tumeweka linki ya channel hiyo katika sehemu ya comment hapo chini. Natumai basi mtazamaji leo utasubscribe, hutoniangusha. City Hunter inapatikana kwa shilingi 2000. Nambari yangu ya simu hiyo hapo kwenye screen yako, unaweza kuagiza nikakutumia kwenye WhatsApp yako. Ni bonge moja la movie na nimeitendea haki kweli kweli. Ikiwa utaitazama basi utaipenda sana. Haya, mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Tuendelee basi na tamthilia yetu, tukutane kwenye episode ya 30.